Kushirikiana pamoja, lakini tutasonga mbele pamoja. Naombeni salamu zangu, salamu zangu, salamu zangu za dhati. Kama kutakuwa na nafasi ya kumfikishia Mheshimiwa mbunge Michael Kembaki, zimfikie kwamba Jackson Kangoye ni kijana ambaye anataka maendeleo kwenye jimbo la Tarime mjini na yuko tayari kushirikiana naye sasa, kesho na kesho kutwa. Hayo ya 25 hatuyajui, tuombe Mwenyezi Mungu. Maombi yenu yananipeleka mbali sana, napata nguvu, napata faraja kwa kuweza kuwaona nyie mkiniunga mkono, mkinishika mkono katika shughuli hii ambayo niko nayo niliyoalika siku ya leo. Kwa hiyo hii shughuli ya leo kiuhalisia si kwamba nilikurupuka. Wakati naanza mwaka 2022 niliwaza siku ya leo, lakini nikasema nitakula na kina nani? Nitaomba baraka Mwenyezi Mungu na kina nani? Akili kanijia, Mwenyezi Mungu akanipa upeo, akanambia watu gani ambao naweza nikashiriki nao, na hao watu ndio nyie mpo siku ya leo hapa. Maana naamini siku ya tarehe 1 ni siku ngumu sana. Watu wana shughuli mbalimbali, wana mialiko mingi sana. Mmeweza kuacha sehemu nyingi sana mkaja kwangu. Ndio maana nasema nimefarijika sana na napata nguvu zaidi kadri siku zinazidi kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watangulizi wangu wamediriki kusema hii shughuli si ya kisiasa. Hii shughuli ni ya kifaraja. Nadhani mtakuwa mmenielewa. Shughuli ya leo kama mkiangalia, na MC alikuwa anaalika watu hapa kwa makundi, mmeweza kusoma picha ni watu wa aina gani tulikuwa hapa siku ya leo. Kwa hiyo kwa kifupi kabisa kuhusiana na shughuli hii, watangulizi wangu wameweza kuimaliza, na ndio maana sina haja ya kurudia sana kuweza kusema. Maana ukisema sana utaonekana unajitetea na utaonekana kwamba huna haki, basi unatafuta haki au unatafuta huruma kutoka kwa watu. Kwa hiyo wenzangu wameshasema, lakini nidiriki kusema baada ya Chama cha Mapinduzi kumpata mgombea kwa Tarime mjini, mimi na wenzangu, hasa familia yangu, tulikaa tukatafakari sana na tukaja na maazimio ya kwamba tushirikiane na wanatarime mjini kusaidia Chama cha Mapinduzi kiweze kushika dola, na ikafanyika hivyo. Hongereni sana. Niligharamika, nilifanya shughuli hapa nyumbani kwangu. Kuna baadhi yenu mlikuwepo, mlihudhuria, maneno niliyasema, mliyasikia na mkanipa baraka zote, tukaendelea hivyo. Na leo tuna mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Hongereni sana sana sana. Zaidi ya yote, nadiriki kusema kwa viongozi ambao tuko hapa, kwa wanachama ambao tuko hapa, lakini pia kwa watu wa kawaida ambao hatuna vyama ambao tuko hapa. Na nimesikia kuna viongozi wa si viongozi sijui ni wanachadema. Niwaombe 2020 2025 tuna kiongozi, naomba tusaidiane kwa hali na mali, tumuunge mkono mheshimiwa mbunge Aweze kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi vizuri. Kwa kufanya hivi itatupa sisi nguvu 2025 tutakapokuja, maana tukija atakuja nani? Akiboronga hawatasema mbunge, watasema Chama cha Mapinduzi kimeharibu. Tulikipa halmashauri, tukakipa jimbo, wameharibu. Kwa hiyo naombeni sana, kwa pamoja wote tuungane, tumsaidie mheshimiwa mbunge aweze kufanya kazi yake vizuri, akishirikiana na madiwani wake, ili basi ikifika 2025 mambo yaweze kuwa mazuri. Maanake wanasema kiongozi yoyote anachaguliwa na Mwenyezi Mungu na wala sio sisi. Mkitaka kujua kama sio sisi, 2020 wajumbe mliamua mkasema JACKSON KANGOYE awe. Mwenyezi Mungu akasema hapana, subiri baadaye. Mmenipata eh? Kwa hiyo kiongozi huwa anachaguliwa na Mwenyezi Mungu. Hata ukiwa vipi, unaweza kupata kura nyingi sana. Mimi nilipata kura nyingi sana, lakini Mwenyezi Mungu akasema hapana, aende huyu na wewe aidha ni baadaye au ataamua. Inawezekana nikapata nafasi nyingine na sio hii. Kwa hiyo hatunyang'anyani fito, sisi wote tunajenga nyumba moja. Tukianza kunyang'anyana fito leo 2023, tuna miaka mitatu mbele, hiyo nyumba haitafika hiyo. Kila siku tutakuwa tunajenga tu, tunajenga tu, tunajenga tu. Kwa hiyo niwaombe tushirikiane, na kama ikiwezekana, waga ni bahati mbaya, sio huruka ya sisi wanachama au viongozi kushirikiana, hasa mnapokuwa aidha mligombea pamoja au mna mawazo kugombea pamoja, kushirikiana huwa ni ngumu sana. Lakini kama tumekuwa tuna akili, jamani, tushirikiane hapa. Ikifika 25 kila mtu anachukua njia yake. Ingefanyika hivyo, nataka niwaambie jimbo la Tarime mjini tuna kata 8, ndogo sana, tungekuwa na wonders, tungekuwa na tofauti kubwa sana. Lakini ikitokea leo labda JACKSON KANGOYE kafanya hichi hapa, unaweza kusikia bana anaitwa maadili, unaingilia mbunge ambaye yuko madarakani. Lakini hatujui kwamba sisi sote tunafanya kazi moja, hatuingilii mbunge, hatuingilii chama, tunafanya kazi ya chama. Hakuna anayekuja kwa sehemu yoyote ile, aidha kwenye vikundi au kwenye jamii au kwenye vitu gani, akaanza kusema kwa niaba yake mwenyewe. Hapana, tunafanya kazi ya chama. Na bahati nzuri nyie viongozi mko hapa, huwa mnatupigia simu, tunaongea na nyie, mnatuambia jamani, kuna ujenzi wa shule tunashiriki. Jamani, kuna ujenzi wa visima, choo na nini, tunashiriki. Kwa hiyo kwa uhalisia kabisa niwaombe viongozi wangu ambao mko madarakani kwa sasa, tushirikiane, tuwe kitu kimoja, tusaidie chama, tumsaidie mbunge wetu, tusaidie madiwani wetu kwa kipindi hichi cha miaka mitatu tuweze kutimiza azma yetu. Tunaongelea ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa tukianza kuweka ubaguzi siku ya sasa kwa miaka mitatu, nawaambia hatutafika. Na niwaambie hawa tunaoita wapinzani hawajalala, wanafanya kazi kimya kimya. Tunabweteka. Tukiendelea kubweteka hivi tulivyo mpaka 25, tunaweza tukaona hali tofauti. Bahati nzuri sisi wanaTarime tuna historia Tumeshakaa upinzani, tunaona adha ya kukaa upinzani, tunaona uchungu wa kuwa upinzani. Lakini pia jimbo kama la kwetu la Tarime mjini si jimbo jepesi sana, tofauti na majimbo mengine. Kwa hiyo ni jimbo ambalo tukilegalega tu tutakwenda na maji. Kwa hiyo tushirikiane, tushirikiane sasa, tushirikiane kesho, tushirikiane kesho kutwa. Na inapotokea shughuli kama hizi, ni bahati mbaya wakati mwingine zinaweza kuleta matabaka au ubaguzi fulani. Maana leo nimetoa mwaliko nyumbani kwangu, mheshimiwa mbunge ametoa mwaliko nyumbani kwake. Nilitafakari sana, nikashirikisha ndugu zangu, nikawaambia Au nipeleke mbele au nirudishe nyuma kwa maslahi ya sisi wanachama na viongozi waweze kushiriki kote. Lakini baadaye nikaangalia siku ambazo nimetoa ni chache sana, muda wa maandalizi na tarehe ambayo nilikuwa nimefikiria mimi ni tarehe 1. Nikasema acha iende kama ilivyo, hatushindani. Mimi Jackson Kangoye sishindani na mbunge, naomba niwaambie na niwahakikishie, niko tayari kumuunga mbunge kwa sasa na 25 ili aweze kufanya kazi yake vizuri. Lakini pia nimeona waheshimiwa madiwani wamekuja hapa, ni rafiki zangu, ni wazee wangu. Hao wazee mimi nashirikiana nao, sishirikiana nao kwa sababu tu ya upinzani kwa maana ya mbunge, hapana. Nashirikiana nao kwa sababu tunataka tulete maendeleo kwenye jimbo letu la Tarime mjini. Lakini zaidi ya yote, ndugu zangu viongozi na wanachama, niwaombe, mimi si tajiri hivyo, lakini kwa kidogo nilicho nacho, na kama kunatokea kuna uhitaji sehemu yoyote, aidha kimchango wa aina yoyote wa kimaendeleo, mimi huwa nashiriki. Naomba kwa ambao hawakuweza kunifahamu vizuri, maana kuna baadhi wamepatikana 2022 hawakuwepo nyuma, lakini wameweza kunisikia. Jamani, mimi ndugu zangu huwa naamini siasa